Karibu Tuzo Online.
Of course, mzunguko wa kwanza wa Ligi Kuu Tanzania Bara umekamilika rasmi huku timu zote 16 kila timu ikiwa tayari imecheza mchezo mmoja mmoja, na mpaka hivi sasa klabu ya Simba inaongoza ikiwa na pointi 3 pamoja na faida ya magoli 3, huku Mbeya City ikiwa ya pili pointi 3 faida ya magoli 2, na Yanga ikiwa nafasi ya tatu pointi 3 faida ya goli 1 kama ilivyo kwa Azam, Ruvu Shooting pamoja na Coastal Union ambaye anashika nafasi ya sita. Geita Gold yeye anaburuza mkia nafasi ya 15 ni Dodoma Jiji, Tanzania Prison nafasi ya 14 na KMC nafasi ya 13. Baada ya wiki ya kwanza kukamilika ya Ligi Kuu Tanzania Bara, Shaffih Dauda yeye ametoa kikosi chake bora cha wiki kutokana na performance za wachezaji kwenye mzunguko huu wa kwanza. Golini amemweka Aishi Manula akisema ushindi wa mabao 3 pamoja na clean sheet vinamweka Manula kama kipa bora mechi za mzunguko wa kwanza. Beki namba 2 ni Kenneth Kunambi, top performance kutoka kwa Kunambi, assist yake na kusaidia timu kutoka nyuma ya goli 1 na kushinda mabao 3-1 dhidi ya Dodoma Jiji. Pascal Msindo, moja ya talenti kubwa tulizonazo kwa taifa, overlapping za kibabe, utulivu, positioning yake, assist yake kwa Tepsi Evans inamfanya Msindo kuingia kwenye best 11 ya Shaffih Dauda akiwa ni namba 3. Pascal Wawa, ng'ombe azeki maini, kwa mara nyingine Wawa alikuwa very solid dhidi ya Wajelajela akisaidia kule nyuma na Mangalo waliweza kuisaidia Singida kuondoka na pointi 3 muhimu na clean sheet. Pascal Wawa anakaa beki namba 4. Henock Inonga Baka Varane anakaa beki namba 5. Anasema Shaffih Dauda, utulivu, akili nyingi, aerial duels, battle dhidi ya Lianga zote alishinda, vita za juu na chini alikuwa vizuri. Again, top performance kutoka kwa Inonga, pointi 3 muhimu kwa timu yake. Wakati kiungo anamweka Isa Ndala, inawezekana wengi hawajamfuatilia vizuri. Kwa leo nisiseme mengi, nawapa homework, mkae mtulie, tupieni jicho kwa Isa Ndala. Bonge moja la mido ya chini, usahihi wa pasi, vision yake na ubora wa kutawala dimba kukaba vinafanya awe mmoja ya viungo aliyeng'ara sana. Wakati kiungo wa juu ni Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka. Chama kwa kaida yake alifanya yale yaliyopo ndani ya uwezo wake, asisti yake kwa Phiri, goli la moja la penalti vinampa maksi kubwa kwemo kwenye kikosi cha First 11. Tepsi Evans akiwa winga moja. Unapomsikia Wonderkid Tepsi, ndiyo maana halisi ya toto lenye maajabu. Unyumbulifu wake, akili ya mpira, kasi na chenga za mauzi zilifanya Azam iondoke na pointi 3, yeye akifunga goli moja na kutoa asisti moja. Leliant Lusajo, ilikuwa siku ya kawaida kwenye biashara kama siku nyingine yoyote kwa Lusajo. Goli 2 kambani vinamfanya Lusajo kuwa mmoja wa wachezaji waliofanya vizuri. Peterson Cruz, Mbrazili wa Singida, moja ya mafundi hatari tulionao kwa sasa kwenye ligi yetu, alifunga goli moja la muhimu kuipa pointi 3 muhimu timu yake. Prince Mpumelelo Dube, huyu anakuwa mchezaji wa mwisho kwenye kikosi hiki cha Shaffih Dauda, anasema alikuwa na moja ya performance bora dhidi ya Kagera Sugar, goli moja na pointi 3 za ushindi kwa timu yake vinamfanya Dube kuwa moja ya striker waliofanya vizuri kwenye wiki ya kwanza ya NBC Premier League. Hiki ni kikosi cha Shaffih Dauda ambapo mfumo ambao anautumia ni 4-1-3-2 akiwaweka Dube na Lusajo, wakati Chama, Tepsi na Peterson Cruz wakiwa viungo watatu, Isa Ndala kama kiungo wa ukabaji, huku mabeki wakiwa ni Msindo Wawa Inonga pamoja na Kenny Kunambi na golikipa ni Aishi Manula. Umekionaje kikosi hiki? Hebu tupangie na wewe kikosi chako cha wiki ya kwanza ya NBC Premier League ambacho unaona kilifanya vizuri zaidi.